Peter Mutharika, rais wa zamani wa Malawi, amerudi katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa urais wa 2025 akifufua safari yake kisiasa miaka 5 baada ya kuondolewa kupitia uchaguzi. Alizaliwa tarehe 18 Julai 1940. Mutharika ni mwanasheria, msomi na mwanasiasa mkongwe. Aliwahi kuwa rais wa Malawi kati ya 2014 hadi 2020 akichukua nafasi ya kaka yake marehemu Rais Bingu wa Mutharika. Pia amewahi kuwa waziri wa sheria na baadaye kuwa waziri wa elimu, sayansi na teknolojia. Vilevile alihudumu kama waziri wa mambo ya nje kutoka 2011 hadi 2012. Kabla ya siasa alikuwa mhadhiri wa sheria katika vyuo vikuu katika nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania, Uganda, Ethiopia na Marekani kabla ya kurudi Malawi na kuingia katika siasa. Katika kipindi chake cha kwanza, utawala wake uligubikwa na tuhuma za rushwa na hali ngumu ya kiuchumi. Kutokana na hali hiyo, mwaka 2020 alishindwa katika uchaguzi wa marudio na Lazarus Chakwera baada ya mahakama kubatilisha matokeo ya awali. Sasa mwaka 2025 Mutharika anatarajiwa kushinda kupitia chama chake cha Democratic Progressive Party akiwa na ahadi za kurejesha ustawi wa uchumi, kupambana na rushwa na kupunguza gharama ya maisha. Akiwa na umri wa miaka 85, Mutharika ikiwa atarudi Ikulu, basi atarudi kama kiongozi mwenye uzoefu na utulivu, lakini atakabiliwa na matarajio makubwa kutoka kwa wananchi wa nchi hiyo. Je, kurudi kwake kunaonyesha kuchoshwa kwa wananchi na utawala wa Chakwera na matarajio ya mabadiliko ya kweli? Na je, atatimiza ahadi zake mara hii?